Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa mwishoni kabisa mwa shughuli hii ambayo imefanyika katika kijiji cha Kiperesa, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Na hivi karibuni nilisikia wakazi wa kijiji hiki wakisema kwamba Kiperesa inategemea kwenda wilaya ya Kondoa, lakini pia tunaye huyu ndio mwenye shughuli yake Sheikh Omari ambaye ndo amekusanyika watu wamefanya kuja hapo kwa ajili yake yeye, lakini pia tunapata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho amekiandaa. Shughuli hii ni kwa mara ngapi inafanyika katika viwanja hivi, lakini pia mapokezi ya watu kufika hapa kwa vipi? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa barakatuh. Ndugu Waislamu, nimeshukuru sana kuongea na nyinyi kwa sababu shughuli zangu zimeenda vizuri. Miaka iliyopita nilikuwa na watu wachache, mwaka wa pili waliongezeka. Kwa sasa hivi naona watu kwa leo kupata wageni kwa sehemu mbalimbali kanda zote za hapa kwetu Tanzania, na mashehe kutoka mikoa mbalimbali wamehudhuria kwa vizuri. Kwa shughuli tumeendesha vizuri sana, nashukuru sana, asanteni kwa shughuli hizi. Naomba tutaendelea nazo mpaka Mungu atakavyoamrisha. Na hivyo nawapongeza ndugu zangu waendeshaji kwa shughuli hii iende kwa vizuri kwa miaka inayokuja. Na sasa hivi ndugu zanguni waliokuja hapa nawapa pole na warudi salama. Na sasa hivi naomba nguvu kwa Waislamu tuendelee nazo kushirikiana nao.
Waislamu wote waliohudhuria katika kikao hiki kwa kuadhimisha maadhimio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu, nashukuru kwa kikao hiki kimeenda vizuri, na nashukuru Mwenyezi Mungu kiendelee kikao hiki baada ya mwaka kesho kiongezeke kuwa na watu wengi kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia vijana wetu tumize ili kuendeleza kuisoma Qur'ani tukufu na kuendeleza dini yetu ya Kiislamu. Sisi wazazi tuwe na bidii kuwafundisha vijana wetu, pia na wazazi wetu wa kike tuwahimize vijana wetu wa kike wasio na maadili ya kubadilika badilika katika ngozi zao, wanabadilisha ngozi kuwaacha maadili ya dini ya Kiislamu yanavyotakiwa. Utakuta vijana wanaotesha nywele zisizokuwa na mipangilio ya Mungu aliyoipanga na kubadili rangi za usoni mwao. Pia nashukuru Mwenyezi Mungu vijana wetu tulioshirikiana nao kutoka mikoani na wilayani, ili Mungu awajaze safari yao iende salama. Tutakapojaliwa mwaka kesho tena tukutane. Mimi ndio mwisho wangu hapa.
Nashukuru sana.